Shirikiana na ninyi katika uchaguzi wa 2027 na mbinu gani mnaweza kutumia kuhakikisha kwamba wengi wanajitokeza siku ya kura kupiga kura?
Jambo la kwanza ni kushukuru kupata nafasi ya kuongea na wakaaji wa Pwani. Na niseme ya kwamba jambo moja ambalo pengine huenda ikawa ilichangia pakubwa kuona watu zaidi ya watu milioni 8 kukataa kutokea kupiga kura ni kwa sababu pengine wale ambao walikuwa katika ballot box wakitafuta viti vya urais ama kiti cha urais hawakuridhisha nia zao, na mlikuwa mnajaribu kumtega kiongozi wetu sana kusema mambo mengi hapa. Jambo la kwanza ni kwamba mwenye alimuita Watermelon ni Raila Amolo Odinga, na sasa yeye ndio naona kama amecheza hiyo siasa ya watermelon. Unajua unaweza sema jambo alafu likurudie tena. Akasema zamani kulikuwako na ndamakuwili. Ndamakuwili ni mnyama ambaye ako na vichwa hapa na kichwa huko, kwa hivyo hujui kama ako kwa serikali ama ako kwa pinzani. Nani tena anaigiana na lile jambo. Yeye pia ndio alisema kwamba sio mnyama, sio ndege. Hujui ni mnyama, hujui ni ndege. Kwa hiyo mambo ameyamzungumzia pale mbeleni, amemfuata sasa. Na lile ambalo lilichangia pakubwa, kwa sababu sorry, wenye hawakupiga kura ni watu ambao tunawajua, ni kwamba hawakufurahia track record ya wale walikuwako kwa ballot box. Na jambo ambalo sisi wa Kenya tumefanya kosa kubwa, hasa kumpigia huyu jamaa ambao huko kwa kiti sahi, William Ruto, we didn't check his track record. I'm inviting Kenyans na nyinyi pia to look at the track record of one Stephen Kalonzo Musyoka. Look at that track record. Ikosoe, utuambie ni wapi unaona alikosea. Kama ni kukubali kumsimamisha yale mauaji yalikuwako 2007 kwa kumuunga Kibaki mkono na Kenya ikasimama, tukapata katiba mpya. We had the highest growth rate in this country during his time. It is then that we were able to put Vision 2030 on track. Wa leo hatuna vision yoyote, ni ile vision ilikuwa ya maombi, vision ya kukaa juu ya magari na kila wakati launching projects that were launched in the year 2006. A country without a vision perish. Tuliona wao wakiwa na Kibaki wakitupatia Vision 2030 na ndio imetuletea yale pia alikuja ikafanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, including hii barabara imejengwa hapa ya kuunganisha North and South Coast, Dongo Kundu. Such projects are part of Vision 2030. The LAPSSET, mambo ya Lamu, hii barabara mnaona inajengwa hapa hivi kwenda pande ya Kilifi. These are Vision 2030. Watu wamekaa chini, hawana vita, wanasikiza watu, wanaweka maanani mambo ya maendeleo. Ukimwangalia yeye na umwangalie Kibaki, utakuta hawana manyumba kama hapa. Nasikia kuna mtu anajenga hoteli ya watu wakae watu 1,000 sijui 3,000. Ni kama hakuna mtu mwingine atakana kufanya mambo kama, those kind of character traits are the things that have taken this country the long way. And I'm inviting you to look at him and bounce his record against hawa watu ambao wako pale. La pili ni hili. Kenya sasa iko mara mbili. Kazi rahisi, twice. Na imekatika katikati. Wale ambao wameungana pamoja kumuokoa Ruto, Zakayo, wakiwa na Rigathi, na wale ambao wameungana kuliokoa Kenya. Na sisi tunaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika harakati za kuiokoa Kenya. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunamwamini.
Na mheshimiwa,
Tumekuwa na yeye katika uongozini wa Azimio. Raila ndio alikuwa kiongozi mkubwa wa Azimio, akaondoka. Na ameondoka, wewe ndio unamrudisha na mdomo, kwa sijui kwa nini maombi yako ni ya kumleta hapa, maombi niende kule. Na kama ameondoka lazima kuwe na kiongozi mwingine. Na la muhimu tena pia, sio lazima ati tugojee ati uambiwe wewe ndio kiongozi, wewe ndio. Wakenya wenyewe walijifanya viongozi na wakakuja na Gen Z na wakamtoa Ruto. Ruto alikuwa ameenda nyumbani, amerudishwa na Raila. Na hii maneno ya Kukanyanga pande mbili katika ODM.
Mheshimiwa Jeremiah Kioni, sasa hivi tunavyozungumza kwamba kuna Wakenya ambao wanahisi kwamba wametengwa na serikali, wamepigwa kisukusuku, yani elbow.
Kwanza ambalo nafikiria, na tena huo ni uongozi ambao tutapatiwa na kiongozi wetu, lakini jambo la kwanza ambalo ni la muhimu ni kuhakikisha kwamba mikakati ambayo unaweka mbele ni mikakati ambayo inawahusu Wakenya wote. Tunaposema mambo ya elimu, free education is free education for everybody. Ukiweka kitu kama ile, kila Mkenya awe ndani ya serikali awe nje ya serikali anafaidika. When you say universal health care, unahakikisha kwamba kila Mkenya anapata kutibiwa anapoenda hospitali na kuna madawa. Ukisema mambo ya supporting the elderly, wote ambao wamefikisha umri wa miaka 70 ni wale ambao wako hapa pwani, wako kule Ndaragwa. Ukisema mambo ya Inua Jamii ama Linda Mama, it is a pregnant lady here in Coast, pregnant lady huko Mombasa. And that is why tunasema a country without a vision, if there are no policies that ambazo tunaweza sema tunamchagua huyu kwa sababu anasema atafanya haya na yale mengine, hapo ndio unaanza kuona watu wakipigania kusema lazima niingie kwa serikali ndio watu wa kwangu wafaidike. Lakini kama wale wako serikalini wanahakikisha kwamba mikakati ama miradi ambayo yanawekwa maanani yanawafaidi Wakenya wote, mambo kama ni mambo ya biashara, ni kila mtu anaweza fanya biashara, basi utakuta ya kwamba watu wanaridhika, kwa sababu hakuna wakati ule kila mtu atakuwa kwa serikali, lakini kila wakati tunaitegemea serikali kuhakikisha kwamba tumeona manufaa ama faida ya kuwa na watu katika serikali. Mambo ya kuua watu kiholela holela na kufanya tuwe ni watu wanalala wakiwa na hofu, hujui utashikwa wakati gani. Hayo ni mambo pia haitasaidia Mkenya yote, uwe kwa serikali ama uwe nje ya serikali. Kwa hivyo ndio unasikia watu hata kule Kisumu wakisema, hata saa hii ukisikia wanasema, wakiongea huyu jamaa akiwa juu ya gari, wao wanasema uongo. You cannot, hawezi kuwa hivyo. Character trait ni uongo. Utaendesha Kenya iende wapi?
Okay, let's have a question for Governor Waititu, and then we can.
Ni swali ambalo pengine kwa gavana.